Unatupa sababu ya viatu kubana. Begi limeibiwa, sio limepotea, sio Uholanzi, sio wapi. Wewe msaada mwanzo kupoteza begi lako lina shilingi ngapi ile begi? Haya viatu vinakubana, mbona baada ya mapambano kuvua? Haya viatu vinakubana, mbona baada ya mapambano kuvua? Unajua dogo yule katukosea.
Hivi angeenda Mandonga ingekuwaje pale?
Ile ndo level yake.
We.
Yule mzungu level ya Mandonga.
Ah, mzee wangu.
Unacheki PTV.
Mwakinyo katuudhi.
Kabisa.
Lile pambano sio la kupigwa Mwakinyo.
We.
Mwakinyo kaamua mwenyewe kulivunja pambano mwenyewe kwa sababu ambazo sisi tuliosoma China, China ya kibongo, hayaingia akilini yale maneno yake.
Anayoyazungumza.
Anayoyazungumza, yani ule utetezi wake wa kutuomba radhi sisi wa Tanzania hajatuelewa. Yani hajatuingia kwenye ubongo, hatumuelewi.
Hamna kitu kabisa.
Hakuna kitu, atuambie kwa nini kapoteza pambano lile. Atuambie ukweli.
Ndio amezungumza pale.
Ule bwana wewe unatoka Marekani, unakwenda kupigana Uingereza. Wenzetu wale ni maprofessional. Unaona bwana, wewe ukienda kupigana kule uendi wewe kama wewe na mwalimu, unakwenda na kutupu watu 8. Kuna mtu atakubebea vifaa, kuna dokta, kuna nani, wenzetu kule ushaendelea. Yeye begi lake lilisahau vipi?
Nimesahau kwenye ndege.
Yaani wenzetu ile level ya kusahau mizigo kwenye ndege ilishapitwa na wakati. Ya mambo ndege zetu hizi za kimtani mtani huko. Wenzetu kule alishaendelea. Hauwezi kupoteza begi la mtu kirahisi rahisi. Sawa, begi limepotea, sawa. Begi limepotea. Tukubaliane na begi limepotea. Hakuna vifaa vya michezo kule. Maduka ya vifaa vya michezo.
Yapo.
Kwa nini asiende kununua?
Nimesubiri begi langu ndani ya masaa 5 si
Yale masaa 5 si viatu, hivyo viatu vina shilingi ngapi bei yake? Hivyo viatu shilingi ngapi? Yeye ameenda kucheza game la mamilioni mangapi kule? Yaani kashindwa hela kwenda kununua viatu.
Anasubiri viatu vyake.
Viatu gani? Au ndo viatu vinavyotoka wapi kwa babu si wapi? Viatu gani? Kwa sababu kama viatu masaa 5, viatu shilingi ngapi?
Anataka vile ambavyo vilikuwa ndani ya begi katoka navyo Tanga.
Vimetoka Tanga. Vimeombewa dua na wazee. Ah, tutanie bwana.
Ndio alichozungumza yeye.
Ngoja nikwambie kitu. Wazungu wanahitaji rekodi. Wazungu wanapenda kupandisha mabondia wao renki. Kama yeye kaamua mwenyewe kujitolea kumpandisha mtu renki ili avute mpunga, sawa, kwa sababu anatafuta hela. Na yeye sikapewa, kama kapewa hela, sina ushahidi, kama kapewa hela.
Kauza.
Kama kauza. Unaona bwana, akachukua mpunga. Ni hali yake. Lakini zile sababu, yani sisi kinachozuuzi zile sababu alizozitoa. Kupigwa ni mchezo. Zile sababu alizozitoa zina mashiko. Kiatu kimenibana, kiatu kimekubana, wakati unajaribu kuona hicho kinitosha.
Wamenipa kiatu sio hiki.
Mimi naenda kupigana na wewe, alafu wewe vifaa vya kupigania ni kuombe wewe. Unajua dogo yule katukosea kutupa lugha. Lugha yani shida. Ule utetezi. Angesema hivi, katika kurukaruka mguu ulistuka. Ilitosha, ilitosha, ilitosha pale. Haikutuambia kwamba bwana ilisababishwa na kiatu, alinipa wao vifaa, nikavaa kiatu, kiatu kikaa kinanibana, kimenibana kiatu kinasababisha enka. Wewe bwana hujawahi kuvaa kiatu kinakubana, kusababisha enka. Mwakinyo ametukosea, atafute lugha ya kutuambia ya kimchezo. Lugha ya viatu imenibana. Haya wakati unavaa, hujaingia ulingoni unavaa, hujui kama hichi kimenibana.
Labda huenda alivalia pale pale tayari ndo anaingia ulingoni.
Haiwezekani, yule anapigana mechi za kimataifa kule Liverpool, ujue kule Uingereza.
Jiji lile.
Jiji lile ujue, unajua unazungumzia duniani ujue, sio kibongo bongo. Unaona bwana?
Duniani huko.
Hafanyi mambo kwa kubahatisha ujue. Dogo ule utetezi wake katukosea. Angetuambia tu nimepoteza game kimchezo, nijisikie vibaya. Basi. Lakini kutuambia kwamba oh begi langu lilipotea.
Amsterdam hiyo.
Amsterdam, wewe Amsterdam midege ile kule sijui Emirates sijui midege gani ile kule unataka kupoteza begi ile lako lina shilingi ngapi? Na hizo gloves zina shilingi ngapi? Kuna maduka mangapi kule ya michezo? Kwa nini usiende kuchukua zingine? She, kama sio janja janja. Mwakinyo yule jamaa alikuwa anampasua raundi 6 tu.
We.
Nenda kaangalie ile video sawa eh? Ile pambano. Kabla ya kurudi nyuma kakaa chini. Alipiga ngumi nyingi.
Mwanzoni hiyo.
Alipiga ngumi nyingi na tukaamini kwamba hapa shughuli ndio inaishia hapa.
Tanzania mkavaa matumaini.
Akarudi nyuma, kanyosha mguu nyuma, kakaa chini, anainua mikono, anavunja pambano. Wewe umeona wale watazamaji? Wazungu wenyewe walitaaruka, walishangaa hii sinema gani tunaochezwa hapa?
Mbona kama maluweluwe hivi?
Mbona kama maluweluwe wenyewe wazungu wenyewe walikuwa hawaelewi ujue. Kama hii picha hapa imeshaishaje? Haya viatu vinakubana, mbona baada ya mapambano kuvua? Si pambano limeisha? Viatu vimekuletea shida, kwa nini usivivue?
Bado umevaa.
Bado umevaa tu.
Na ulisema hivi nakubana.
Ndio vimekubana, lakini shida ya Strong Pay bwana, atafute lugha ya kutuambia.
Shida viatu.
Sisi tunamkubali. Na ndio mtu pekee ambaye tulitegemea sasa hivi yule ndo anatuangalia. Ndio maana Tanzania nzima watu wote, hata Mama Samia mwenyewe alikuwa hajalala muda ule anaangalia. Dogo katukosea.
Anaangalia Mtanzania.
Yaani sio kupigwa. Yaani sio unanielewa ninachomaanisha? Hicho sio kupigwa. Sababu alizozitoa hazina mashiko.
Hakujipanga kutoa zile sababu.
Hakujipanga kutoa zile sababu. Yeye angetafuta sababu za kimchezo. Bale, wakati tunapigana nilipata maumivu eneo fulani la mwili. Likanipelekea kutoshindwa kuendelea. Lakini kwamba viatu vimenibana vimesababishia enka lugha hiyo aingia akilini bwana. Katukosea. Sisi tunataka kujisafisha kwake yeye. Tafute pambano lenye akili kabla mwaka hujapinduka, atupigie mtu raundi ya kwanza. Yaani hapo ndo tutakuwa sisi ametutakatisha roho yetu.
Lakini jamaa ameomba pambano lirudiwe mwaka 2023 Januari.
Tunaenda mimi na yeye tukawa tupo kabisa. Na zinaweza zikawa hadithi kwa sababu ikishapita wiki mbili tatu hizi stories zimepotea. Zimepotea. Atafute bondia wengine wenye akili akili, sio yule tena. Yule tena yani sio tuseme nini rafiki yangu. Unajua kuna kitu kibaya kama kukaa mpaka saa 8 usiku namngojea Mtanzania, alafu Mtanzania anafanya jambo alafu jambo lenyewe anafanya linakosekana. Sawa, kukosekana ndio moja ya mchezo. Sababu unazonipa
Na kuna wengine walikuwa wanaangalia kwenye simu wameweka bando.
Wengine bando, wengine muda, wengine ndio amelipia kingamuzi siku hiyo, kaacha mambo yake yote, kaacha kumwagilia moyo. Kasema hela yangu mimi naenda kuweka kulipia kingamuzi, niangalie game, alafu unagongo ile game unatupa sababu ya viatu kubana. Begi limeibiwa, sio limepotea, sio Uholanzi, sio wapi. Wewe msaada mwanzo kupoteza begi lako lina shilingi ngapi ile begi? Dogo katukosea. Japokuwa katuomba radhi kwa kile, lakini kupoteza kule anajua amepotezaje. Yeye mwenyewe anajua.
Wewe umejifunza nini baada ya Mwakinyo kutandikwa pale?
Nilichojifunza, unajua bwana, hii hela hii kila mmoja na njia yake ya kutafuta.
Pesa.
Sasa nilichojifunza, yani shida nilichojifunza kwenye kupoteza kwake imeniudhi tu.
Wewe mzee umemind.
Nimemind kwa sababu ile bondia yenyewe ile mnyonge sana. Yaani mzungu ule mnyonge sana.
Yule mzungu. Hivi angeenda Mandonga ingekuwaje pale?
Ile ndo level yake.
We.
Yule mzungu level ya Mandonga.
Ah, mzee wangu.
Yule mzungu level ya Mandonga.
Huyo Mandonga huyo.
Yule mzungu yani hata ukimweka na Kaoneka. Yule mzungu hata ukimweka na Kaoneka, hata ukimweka na Kidunda. Unaona bwana? Yaani yote atakayemweka na yule mzungu anampiga.
Akinatoa kiduku hao.
Wanamkalisha yule mzungu hamna kitu. Ndio milo inaniuma Mwakinyo naye anahitaji kukalishwa na mjinga kama yule. Yule mzungu hamna kitu ese.
Ndio hivyo kashampiga Mwakinyo.
Ndio kashavunja tena, kashamharibia CV.
Lakini sawa, baada ya jamaa kupigwa niliona kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni ikimuonesha Mwakinyo kama anashindwa lugha hivi, lugha gongana. Jamaa anaulizwa na mzungu ule bwana.
Lugha hajashindwa bwana, na nyinyi bwana msiwe mnababaisha babaisha maneno, lugha hajashindwa. Kwani mzungu wale sio walikuwa wanaongea kizungu?
Sikiliza hapa.
What was the situation with you travelling over?
Sawa, sawa.
Anaulizwa.
Ngoja. Huyu jamaa yuko sahihi. Mwakinyo yuko sahihi. Mwakinyo sana lugha yake. Lugha yake ni ipi?
Kiswahili?
Kiswahili. Na huyu mzungu lugha yake?
Kiingereza.
Kwani kila mmoja akijivunia chake kuna nini? Mwakinyo yuko sahihi tu, sio kama amekosea. Kwani kuna lazima mimi nijue lugha yako?
Aliulizwa swali, jamaa anasema de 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 de.
Twende taratibu, twende taratibu. Mimi Mnyamwezi, wewe kabila gani?
Ni bwana mhe.
Wewe mwe, ehe. Haya, kuna ulazima mimi nijue kie?
Lazima ujue.
Lazima uko wapi?
Ukija kule uheheni kule we na hiyo lugha
Nikija weni. Kuna ulazima gani Samia kujua lugha?
yako umekuja kwetu kule.
Nitatafuta mkalimani. Kwa hiyo Mwakinyo yeye kutojua Kiingereza sio issue. Mbona wao wanakuja hapa na hawajui Kiswahili? Sio wanakuja hapa. Mbona hawajui Kiswahili?
Akatokea jamaa akamsaidia pale, bwana jamaa anauliza hivi.
Yaani Wale wazungu watabaki na lugha yao na Mwakinyo watabaki na lugha yake. Na wao wakija huku Kiswahili hawajui vile vile. Watatafuta wakalimani. Kwa Mwakinyo kwenye huu upande wa lugha Mwakinyo hamna shida. Hamna shida, hamna shida.
Lakini anatakiwa ajifunze sasa, anaenda kwenye mataifa makubwa, majiji makubwa duniani, Liverpool.
Sawa.
Anaenda jiji la Liverpool, naulizwa swali la Kiingereza unasema una
Sijui. Anamtafuta anajua, anamweka pembeni hapa.
Sasa
Ngoja kutolee mfano, ngoja kutolee mfano. Unaona kocha wa Yanga Nabi anapokwenda kuhojiwa na nyinyi waandishi, kunakuwa na nani pembeni hapa?
Kalimani.
Kalimani anakuwa Kaze au anakuwa mchezaji yote anayejua Kifaransa na lugha zao, si ndio? Anamsaidia. Mbona Yanga anafaa vizuri? Lugha sio sababu bwana.
Lakini Mwakinyo anaonekana alikuwa hajafanya maandalizi hayo ya mtafsiri wa lugha.
Wewe umenijibu hapa kwamba kulikuwa na mtu pembeni akamsaidia.
Lakini alikuwa mbali, kwa haonekani kabisa, yani jamaa yuko kama
shida kuonekana au shida Mwakinyo amuelewe yule ile amjibu.
Jamaa anasema hivi.
Ishu ya lugha sio muhimu. Muhimu kwa nafasi yake. Lakini mimi siwezi kumdharau Mwakinyo kwa sababu ameshindwa kuongea Kiingereza. Kwa sababu ameshindwa kuongea Kiingereza labda mimi nimponde, hapana. Kaongea lugha yake ya Kiswahili na yule mzungu kaongea lugha yake ya Kizungu. Kila mmoja kajivunia chake.
Bwana wewe jana sasa japo bwana jana kuna watu wanamwambia bwana Mwakinyo yani Mwakinyo bolo umepigwa kwa sababu ana mdomo sio anawasema sema mabondia wenzake kwamba bwana mimi Mwakinyo siwezi kupigana na mabondia wa nyumbani mimi.
Yuko sahihi. Wewe ni tofautishie wewe hapa kwetu kwa stage ya Afrika. Unajua Mwakinyo ndio bondia namba 1 barani Afrika eh?
Aliyepigwa
kwa uzito ule, uzito wake ndio bondia namba 1 Afrika. Niambie wewe unataka kumpiganisha na nani?
Mfalme hao.
Unachafua jina.
Twaha Kiduku.
Sio level yake kabisa yani.
We.
Sio level yake, sio level yake.
Twaha Kiduku sio level ya Mwakinyo.
Sio level yake, sio level yake, sio level yake.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.